Unaona pale kwenye huko ukifuata viko mwa hii kitabu ya Atomic Habits, nakwambia maisha yako itabadilika for good. Hii tiele mwa akili yako, ukipima tu ifuatilia mzuri, unajifunza yo mzuri, akili yako itabakia gisi ilikuwa. Kwa juu inakufundisha kukuwa mtu wa consistency kwa vitu vyote uko nafanya, inakufundisha pale maisha yako gisi uko kila kitu yote ulijiaidia, inabidi ukuwe na kifanya kila siku, kwa sababu hakuna mtu atakaye kufanyia kile kitu fasi yako kwenye wewe uko. Nasikia hii kitabu tangia mimi nisome hii kitabu isha change maisha yangu. Nasikia ndio kwa maana gisi uko pale vile tie mwakili kila kitu tunataka kufanya, hakuna mtu anatakiwa kufanyia isipokuwa wewe. Na ukiapply kila kitu yote unajua, utaona changement maisha yako. Unasikia? Na batu wa mingi wanatafutaka bapate nani? Batu kisero kisime unaka, batu mingi wanatafutaka bapate resultat mbio mbio bila kutosha kazi. Wewe paka soko pale vile maisha yako inabidi kwanza uproduire kazi njo resultat ke baadaye. Kama hautoshe resultat juu kama auproduire au uko mtu mwanatia system itakusaidia kusudi uavance, hakuna changement itakuwa maisha yako pale vile. Unasikia? Iko sasa na kurudilie mfano, iko sasa una rinse, Ukila siku siku na rinse najua siku unasaidia kinywa yako kwa kuwa bomba. Me ukikosa siku moja kutakuwa shida, siku mbili hakuna shida, siku tatu hakuna shida, me weeks semaine utaelewa yenye niko kwambia. Utaona kama habitude ndio zinatuweka si binadamu. Maana ujue kuko positif na kuko negative. Unasikia? Ukose utiliser positif, negative ndio itakuwa maisha yako. Ukiutilize positif, negative inatoka. Muzani vile vyote uko na prix à payer na viko na nguvu. Na watu wa mingi unaona ba mingi kabisa wenye na baba sana ni negativité. Jua ni jua haiko push up haiko kila mtu mwanipiga pa push up inasaidia mtu kubia mingi. Ukipiga push up 10, pompage 10, push up 10, ama unapiga push up 20, 20, ili inakuwa nakusaidia. Mewe unapishaka siku unamaliza na mwaka na kuna ta na kuruka ukuruka na kuruka lukamba urukake. Soma vile vyote pale. Me hii Atomic Habits, hii ni kitabu yenye auto make auto habitude, inasaidia sana na unajifunza, unakutana akili yako inapanuka. Unasikia ile mimi narudilia pale, jikaze ukuwe mtu wa consistency, Ukuwe mtu mulisema utakuwa unafanya sporo, unaanza fanya sporo pale kwa. Kwacha mimi nikuoneshe ni example. Ni example hii, mimi nakuka na nani yangu, niko tu mpale, hata mimi nikala, sitaki tena vya kuenda au mpaka twende tena mjini. Unasikia? Njo nifanye nani? Njo nifanye tizi. Njo ili nakuonesha tu ile example. Unasikia pale juu njo nikuoneshe kama kwa mtu utakuwa consistent bro, ina depend na wewe. Kwa mtu unataka uavance maisha, ina depend na wewe. Hivyo tena fanyaka kwa mtu andaza kia ni yenye wanakia pige tizi fasi yangu hakuna. Bro, juu na mwili tu kwanza inanyoroka, inabidi ukuwe na vitu vitakuwa na utilize juu yayo. Unakula mzuri, unafaa sporo mzuri, ili inakuwa nakusaidia una avance na hatua kwa hatua, kidogo kwa kidogo, kila kitu tuko nafanya, ili itakuwa nakusaidia sana sana. Ndio maana gisi uko pale vile, jikaze utafute kitabu itakusaidia, utaisoma. Kwa hiyo tukapatika mwevi kenilibana humo, acha tu nikusomea yako. Acha nikusomea yako na wewe utajifunza. Tunasema hivi: the ultimate form of intrinsic motivation is when a habit comes part of your identity. Unasikia motivation inakuwa kai sa habitude inakuwa nani, inakuwa motivation yako. Unaona habitude, so unakuwa na habitude ya kufanya sport kila siku, ile inakuwa ni motivation, na ile motivation ishakuwa habitude na kia geuke inakuwa identité. Maisha kuwa na identité, ushafanya kitu panda mwaka mmoja, maana ushakuwa na identité, kile kitu hakiwezi kutoka tena, na watoto wako watakianza leo na kile kitu. Hiyo mimi nakwambia real. Kisha inasema it is one thing to say I am the type of person who wants this. It is something very different to say I am a type of person who is this. Unasikia? Anakuonyesha pe kuko vitu viko difference kusema ah, mi ni mtu mwenye nataka nikuwe swate he, acha nipatie mfano. Mi ni mtu mwenye nataka nikuwe na aspect physique ya mzuri. Unasikia? Swate nikuwe napiga hata pompage ya mzuri. Unataka mais haufanyi, unabakia vile. Meko mwenzako Mungu apige ile 10 pompage, yeye anasema it is something very different to say I am type of person who want is this. It is something different to say I am the type of person who is this. Maana iko difference kwa mtu mwenye anasema mi nataka nikuwe hii kitu, na iko difference kwa mtu mwingine mtu anasema mie njo hiki kitu njo kemi nafanyaka. Ni kusema nataka nifanye hiki, na wewe utasema hiki kitu njo kinafanyaka. Ndio nakutana watu wanakuuliza kunafanyaka kazi gani, ni juu wajue bakujue gisi watakulenga, bajue murespect watakutia, wajue gisi watakucomparer au watajiona kidogo kwa ama watajiona yule yako. Ndio watu wanakuuliza hivi na watakuuliza hivi, jua kishajua yule unafanyaka maana yake njoo wewe. Unasikia? Ndio si maisha iko vile. Mesa na wewe pale vile gisi huko unashindwa fanya vile vitu vitakufanya wewe unakuwa tu mtu wa kutaka kutamani. Ah, ndiza penda vikue hivi, ndiza penda nikue kwangu, wakati kwa kwako inastahili sacrifice. Sha ah, mimi penda nilikuwa soma hivi livre, wakati Biblia unakuwa uko nayo pale vile usomaki malivre ndizo tenda soma. Unasikia? Eh. Juu ni zazo sacrifice. Ifuna kuwa tayari kugusa za mfuko wako unauza livre kusudi ujifunze. Unasikia? Unauza kitabu kusudi ujifunze kuwe le meilleure version de toi-même. Unasikia pale? Ewa hii ishanifundisha vya mingi sana. Unasikia mpaka mpeke naka naanza maisha yangu inabadilika. Iye mnakwambia bro, jikaze pale kwa huko, kuwa mtu mwenye consistent. Uko mtu wa consistency na mtu mwenye ana apply vile vyote vya anajifunza. Unasikia, usikuwe mtu wa kutamani, mtu wa kutaka ndiza penda siku moja nikuwe na maisha mzuri. Hapana. Taka maisha mzuri ndio, lakini ujikaze uishi ile maisha. Uanze ishi saa hii. Eh, unapenda kuwa na mwili ya mzuri, anza piga push up pale, anza fast sport, anza ruka, ndio jua ile mwili inatokana na nini. Eh, ndio unapenda kuwa na wanamke wa mzuri, badada wa kiana kiana, anza fata wadada wa kiana, ndio fahamu kama badada wa mzuri, wale wa mzuri wa kuangara, anza wafata. Usikuwe tu mtu wa I wish napenda vikue hivi. Juu kabisa ushafika mule utapata ndio ile kosa moja utashindwa, utajifunza kumbe hivi vitu ameendaki amo hivi ndio mtu anapashinda. Mkuwa mtu mwa ufanye kitu tawakia tu na ma illusion mkichwa, ndio mpaka siku utakia nguo na kata. Ndio tu message nipenda nikwambie, jikaze uapply kila kitu tunajua, jikaze uanze passer action kile itwayo leo, kile itwayo leo, kila siku na maisha utona changement sitafatana sa mvula hivi. Mungu awabariki, wajikaze ulike na ucomment. Waamini Musa Akilimali Gregoire, jikaze ulike na ucomment juzi kupata mavideo zingine ziko size. Tukutane tena mwingine video. Peace. Peace.